Kwa majina naitwa Dr. Magafu Majura, ni mganga mfawidhi wa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Songea. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika sekta ya afya. Na kwa hospitali yetu hii ya Rufaa ya Mkoa Songea kuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata kupitia kwake katika awamu hii ya sita ambayo anaiongoza. Na baadhi ya mafanikio hayo tuliyopata ni pamoja na kupelekea ukarabati wa chumba chetu cha wagonjwa wa ICU, kwa maana kwamba wagonjwa mahututi. Chumba hiki kimekarabatiwa na kwa sasa hivi kiko vizuri na kimewekewa pia vitendea kazi. Kwa hiyo wagonjwa wengi tunaowapata walio mahututi na kufika katika huduma hiyo, wengi wao wamekuwa wakipona na kurudi katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya kwanza ambayo kama hospitali ya Rufaa ya Mkoa Songea tumeweza kuyapata. Lakini pia tulikuwa na changamoto kwa wagonjwa wanaohitaji hewa ya oksijeni, hewa tiba ya oksijeni. Mara nyingi tulikuwa tukinunua mitungi kwa gharama kubwa, lakini tumewezeshwa kuwa na mtambo wa kuzalisha hewa ya oksijeni ndani ya hospitali. Kwa sasa hivi wagonjwa wote wanaohitaji hewa tiba ya oksijeni wanaipata ndani ya hospitali, na hewa hii imesambazwa katika wodi mbalimbali. Kwa mfano, iko katika chumba cha wagonjwa mahututi, chumba cha wagonjwa wa dharura, lakini kuna baadhi ya wodi kama wodi ya wazazi, wodi ya watoto wachanga na vyumba vya upasuaji. Wagonjwa wanaohitaji hewa hii wakiwa katika vyumba hivyo wanaipata hewa hii moja kwa moja, na hii imepelekea kupunguziwa gharama ya ununuzi tuliokuwa tukiitumia wakati tulipokuwa hatuna mtambo huu. Katika kuendelea kuunga jitihada hizi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama hospitali kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa jengo la kuchuja damu, dialysis unit. Ujenzi wake unaendelea vizuri na kama ambavyo mtauona, tunategemea mwaka huu kabla haujaisha jengo hili litakuwa limeshakamilika na kuanza kutoa huduma za kuchuja damu kwa wagonjwa ambao wanapata changamoto ya figo. Bahati nzuri tunayo mitambo ya kuchuja damu, tunazo mashine 10 ambazo tayari tumeshazipokea kutoka MSD. Kwa hiyo jengo lile likishakamilika, basi hiyo mitambo itafungwa katika jengo hilo na huduma zitaanza kutolewa ndani ya hospitali yetu hii ya Rufaa ya Mkoa wa Ruvuma. Tunaendelea kuboresha maeneo mengine mbalimbali kadiri ya upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo fedha zitakapokuwa zinapatikana, tutakuwa tunaangalia kipaumbele ni kipi kwa sasa hivi kadiri ya uhitaji, nasi tutajitahidi kukikamilisha ili angalau wananchi wetu wa mkoa wa Ruvuma waweze kupata hizo huduma. Neno langu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza ni kumpongeza kwa maono yake ndani ya idara ya afya, kwa jinsi ambavyo anaipigania akiwa na imani kwamba wananchi wake wakiwa na afya njema basi watakuwa wako tayari kujiletea maendeleo yao binafsi, na wanapokuwa wanajiletea maendeleo binafsi yataleta changamoto na chachu ya maendeleo kwa taifa letu kwa ujumla. Kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja ni maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.